Mwamba wa kuita Zaire anaingia kwenye baa hii, pisi za hapa zinamzimikia mwamba, huku pembeni kuna bidada wa kumuita Kase na rafiki yake Daria. Kase ni pisi fulani hivi, ni kama kitoto cha buku mbili, ila Kase anaonesha kumuelewa mwamba, ila ndio hivyo mwamba hana habari naye kabisa. Na hata hivyo walivyokuwa wanatoka, anamwona mshikaji katoka na pisi moja na kuzama naye kwenye ndinga yake na kutembea. Sasa leo Kase anatoka supermarket kuchukua mahitaji yake ya kila siku, pia hapa nje anamwona mshikaji. Sasa bibi akaona hapa ndio sehemu sahihi ya kuchonga naye bana, akamuita Mixa kumpa hai aduli na kumwambia kuwa leo ni mara ya pili kukuona, kama hatojari nao ni kipindi cha baridi wapate kofi kidogo. Mwamba anamuuliza kivipi? Kase anaona mshikaji kama hajapenda pigo zake, anamwambia mshikaji kama anaona haifai basi wacha aende. Mwamba anamsimamisha na kumwambia amekubali kwenda kupata kahawa pamoja na yeye. Sasa wamefika kwenye mgahawa huu na kupata kofi na kupiga stori mbili tatu. Bidada anamuuliza mwamba, je, uliniona kwenye ile baa? Jamaa akasema ndiyo nilikuona. Kase akasema je, mbona ukuja kujumuika na mimi au kuvutiwa na mimi? Mwamba akasema hapana, ingekuwa hivyo nisingekuwepo hapa. Bidada akamwambia nipe story fupi ya life yako kuhusu watoto na kila kitu. Mwamba anasema nilikuwa kwenye ndoa ila sasa hivi sipo kwenye ndoa. Mwamba akaongeza neno, je, yeye vipi? Bidada anasema watu huja kwa msimu lakini sio kwa milele. Mwamba akasema na kuuliza unamaanisha kuna changamoto kwenye mahusiano? Na je, haupo kwenye mahusiano? Bidada anasema umeninukuu vibaya, watu hushindwa kukusaidia kwenye maisha au kwenye kazi, hicho ndicho nilichomaanisha. Mwamba akasema yeye yuko tayari kulifanya hilo kwa kiasi chake. Waliendelea kupiga stori kwenye huu mgahawa. Sasa leo Mwamba kamuita bibia kupata dinner night. Kase anamwambia mshikaji kuwa alipitiaga college na alitaka kuwa mtu wa marketing and sales na fashion magazine au makeup. Mshikaji akasema pia yeye alikuwa mmiliki wa kampuni ya malori ya kusafirisha mizigo, alikuwa kama 9 hivi na alifanya kazi katika miji tofauti tofauti. Wakapiga stori mbili tatu hadi wakafika home kwa mshikaji na kuendelea kupiga stori. Sasa Kase alikuwa anaisifu hii nyumba jinsi ilivyokuwa tulivu. Mshikaji akasema ndiyo kitu pekee chenye amani sana kwenye moyo wake. Bidada akamuuliza inamaanisha kwenye mahusiano hakuna amani? Mshikaji akasema bado kunifanya kuwa kwenye amani. Bidada akamuuliza kwa nini hivyo? Mwamba akasema si unajua wanawake jinsi walivyo. Kisha akamuuliza kwa nini umeniuliza hivyo? Kase akasema kama siku moja atakuwa wake, alitaka kulijua hilo kama atakuwa kwenye amani. Mwamba akauliza kuwa wako? Kase anamwambia unafikiri nitakuwa wako kisha nitakuacha? Bidada akasimama na akaanza kusaula na longo kipepe likatembea. Baada ya kumaliza mipango, bidada kuna SMS ikaingia kwenye simu yake na Mwamba akampa simu yake. Bidada anasoma ujumbe. Bidada anasema inabidi aondoke haraka nyumbani, kuna mambo ya kifamilia hajakaa sawa. Mshikaji anasema nikupeleke. Bidada anagoma na kutimka kipande hichi. Hapa ndipo ulikuwa mwanzo wa wawili hawa kuwa kwenye penzi tamu. Walifurahi sana kwenye maisha yao. Bidada alikuwa anamsaulia kila kona, hata Mwamba akitaka uchochoroni atapewa. Mitoko ya hapa na pale ishamiri sana. Sasa leo bidada baada ya kumpa good sex mwanetu morning hii anajiiba na kudamka mapema sana na kutimka bila kumwambia mshikaji. Mwamba aliamka na uchovu kwa shughuli last night ilikuwa pevu, ila alishangaa yuko wapi huyu bidada. Mwamba alihangaika sana kumtafuta, kila akipiga simu asipokelei wala akimtumia SMS asijibiwi, kulikoni? Sasa leo Mwamba anamwona bidada, anaamua kumtumia SMS na bidada anaiangalia aijibu. Jambo hili lilimpa maswali mengi sana mchizi. Baada ya kufuatilia sana na kuja kugundua kwamba bibie kaolewa na mchizi huyu hapa wa kuita Rance na anaonekana kuenjoy sana na bibie anaenda mazoezini. Mwamba akarudi hadi home, yupo kwenye msongo wa mawazo na kujilaumu sana kwamba yeye alishazama mazima, alafu Kase alikuwa na tanari baada ya kuzama, kumbe kwake alikuwa anaelea. Upande wa Kase huba limenoga, yupo na mumewe na wanapanga mipango ya kupata mtoto na bibie yuko tayari kulifanya hilo jambo. Da, kweli hii noma sana yani, hajui mchizi alimwacha kwenye hali mbaya sana. Sasa leo hapa kuna pati ya Amiri na Daria, wamewalika marafiki zao kusherekea hapa kiom kwao. Yupo Kesi na mumewe. Sasa Amiri anasikia mlango unagongwa na kuelekea kumpokea Zaire, na Zaire kaja na demu mwingine hapa. Kumbe Amiri na Zaire ni marafiki ambao wanafanya mazoezi wote pamoja ya basketball. Basi bana, Mwamba anaingia na ngozi yake mpaka ndani. Sasa Kase alivyomwona Zaire akaona huu ni msala hapa, na Zaire anamcheki Kase na Kase akaona sio poa, akaamua kumchukua rafiki yake Daria na kumuita Chonjo na kumwambia kuwa yule mshikani nilokupa story ndio huyo hapo, alafu unajua mimi nimeolewa, sasa sijui inafanyaje hapa. Daria anasema anaenda kumtimua mazima. Daria anakuja kukiamsha hapa na kuuliza huyu kaletwa na nani? Boyfriend wake anasema yeye ndiyo kamleta kwa ni mshikaji wake. Bibi anasema hataki kumuona kwenye nyumba yake, aondoke haraka iwezekanavyo. Amiri anauliza kwa nini? Daria anatoa sababu za uongo na kweli, lakini Mwamba anasema hatoki na atawaambia kuwa yeye na Kase walikuwa wanafanya nini wiki mbili zilizopita. Mumewe Kase kusikia hivyo akataka kukinukisha hapa, ila wakamtuliza na Mwamba akamwambia asepe, na Mwamba Akasepa. Kase na Rans walipofika nyumbani, mchizi alilalamika sana kwa kipindi yeye hayupo miezi kadhaa, kumbe yeye alikuwa analuka na mwamba yule. Kase Mixa kumwomba msamaha na kumwambia kwa yule mshikaji ni muongo tu, anataka kuharibu ndoa yetu. Sasa mchana wa leo Daria na Kase wako maeneo haya wanapiga stori mbili tatu, na kisha Kase anamwambia Daria kuwa anapaswa kurudi kazini. Mara mwamba anatokea na kumwomba msamaha kilichotokea kwenye pati, kamletea maua, pia anahitaji kuzungumza na yeye hata kama kamuudhi. Maua anachukua Daria na kusogea pembeni. Mwamba akamwambia najua umeolewa ila nipe nafasi. Kase hakujibu kitu, anaamua kuondoka, na Daria anamwambia mwamba kuwa hakuna hiyo nafasi, pia hakuna mtu anahitaji maua yako, peleka makalio yako mbele ya safari, na akayatupa chini maua. Da, mchizi akaona hizi si dharau hizi. Kase akaingia kwenye ndinga yake na kutimka, na Daria akaingia kwenye ndinga kisha akampa kubwa na kuyakanyaga maua yake. Mchizi akabaki mdomo wazi ajue afanye nini. Sasa Kase yupo na mumewe kitandani night hii, anapokea simu kutoka kwa rafiki yake Daria na kumwelezea kuwa mpenzi wake alivyomchiti na vimada wengine huko nje. Kase anasema kesho asubuhi na mapema atakuja hapo na kuyaweka sawa. Upande wa Amiri na Daria wapo kwenye mazungumzo na mgogoro. Amiri anasema huyo bibia hamjui kabisa, ila yeye anashangaa kumwambia hivyo. Wanaombana msamaha kisha wanaelekea sehemu ya dunia inapofanyaga kipindi cha night kali. Mara ghafla Amiri anakula kabali hapo hapo katikati ya mchezo. Bidada kumwangalia anamwona Zaire na mwamba anasema hapa hatoki mtu leo, ubaya ubwela. Bidada anamwomba asifanye hivyo, kama maua yake ataenda kumnunulia tu. Mwamba hataki kuelewa, anampiga shaba Amiri na kumpiga shaba Daria. Wote wanakuwa wenda zao, na mwamba anachukua bunduki anamkisha Amiri kisha akasepa. Asubuhi ya leo Kase anaingia hapa kuita huku na kule, hakuna mtu yoyote anaitika. Anakuja hapa anakuta miili tu. Bibie ilikuwa huzuni kwake kula hali kwa kumpoteza rafiki yake kipenzi. Sasa leo mumewe Kase yupo hapa kwa subiri washikaji zake ambao wapo kwenye dili nao na kuwaambia kuwa amekaa hapo takriban dakika 12 zimepita na haoni mtu. Mara ndinga hii inaingia hapa na kusimama na kutoa bunduki na kumshambulia mwamba. Upande wa Kase anatoka kwenye mgahawa mmoja hivi na kukutana na Zaire, na mwamba anamsimamisha, anataka kuongea naye hata dakika moja tu. Kase anamsikiliza na mwamba anamuuliza kwa nini kafanya haya, nini kosa lake? Bidada anamwambia mchizi atafute mwingine na atapata tu, kisha akatembea. Sasa usiku wa leo bidada anahangaika kumpigia mumewe Mixa, kumtumia SMS hazijibiwi na hadi sasa hajarudi home. Anaingia Instagram anakuta taarifa kuwa yule binti aliyemuona siku ya kwanza na Zaire na alikuja naye kwenye pati amepotea, haonekani tena, watu wanamtafuta. Hajakaa vizuri, anapokea simu na kugewa taarifa kuwa mumewe yuko maututi na yuko hospitalini chumba cha upasuaji. Bidada anaamua kukimbia haraka kuelekea huko. Anatoka nje tu anapigwa kabali na Zaire na kumteka mazima. Bibi anashtuka, anajikuta nguo kavuliwa na kafungwa mnyororo mkononi, hakuna kutoka mtu hapa. Mwamba anaingia na kumwambia hapa ndiyo kutakuwa makazi yako mapya, nimefanya hivi kwa sababu nakupenda sana na sitaki watu waje kukuchukua. Bidada anauliza kuwa wewe ndio uliomshuti mume wangu? Mwamba anasema ilibidi nifanye hivyo ila hajafa. Kuanzia hapa mchizi akawa anajilia vyake kama anabaka. Sasa leo baada ya kumaliza seksi anaamua kumpa story ilivyokuwa mpaka akaachana na mkewe. Mchizi anasema alikuja kugundua kuwa mke wake alipata mimba kisha akaitoa koza alikuwa anapenda sana kwenda club, na huo club kuna watu walikuwa wanajipigia tu. Mwamba tokea hapo aliapa kuwa hato kuja kupenda tena koza hataki kuchezewa akili, ila amejikuta kupenda tena kwa huyu bidada. Na kesi alimpa story yake kipindi cha nyuma kabla hajafunga ndoa, na mshikaji alishawahi kuingiza dem ndani, ila alimwomba msamaha na alimwahidi hatofanya hivyo tena, ila mpaka leo hakumwamini. Mwamba anasema yeye asingeweza kumfanyia hivyo koza anampenda sana. Mwamba anaamua kumfungua na kumwambia waende sebleni. Bidada anaamua kumkaba na nyororo hadi mshikaji anazimia, na bidada anaamua kutoka nduki, anatoka nje na kuamsha, ila anachoka na kuamua kupumzika hapa, na anatekwa tena na kurudishwa kwenye chumba kile kile, na Mwamba kuendeleza kile kile alichokuwa anakifanya. Na mumewe karudi home, mambo hovyo tu, na washikaji zake wanapanga kumtafuta mtu aliyefanya tukio hilo. Na leo mabango ya barabarani yanatangaza kuwa Case Ward amepotea tokea Mei 12, 2024, na namba zimeandikwa kwa atakayemuona atoe taarifa polisi. Na leo hii anaonekana mrembo mmoja kwenye hizi baa, anakuja hadi hapa na kumuuliza Mwamba, je, hujavutiwa na mimi? Mwamba Zaire anatuangalia sisi kisha anacheka. Mzigo unaishia hapa. Mzigo unaitwa White Lies, umetoka 2024. Kuna tetesi za mzigo huu kuwa utatoka namba 2, na ukitoka tu nitakuletea hapa hapa tena. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, Young Genius ambaye niliofeli mathematics, na imeandaliwa na acontinuer Kizinga. Pongezi sana kwa wewe uliotazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba subscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana kwenye TikTok, Instagram, Facebook, Telegram na X kwa jina letu la 255 nyumbani. Pia tuna group la WhatsApp, tumekuwekea links zote hapo chini. Asante, bye bye.